Tarehe 12 mwezi huu wa 10, yani wiki hii, tunakwenda kufanya ibada ya kuchinja. Mungu alimwambia Ibrahimu, nitolee mwanao, na baadaye alipofika juu ya mlima akakutana na kondoo. Mwanzo 22 mstari wa 17, Mungu akambarikia Ibrahimu akamwambia, utakuwa tajiri wewe kama nyota za mbinguni na kama mchanga wa pwani. Mungu huyo baba yetu Ibrahimu ni baba wa imani kwa wote wenye mwili. Hivyo Jumamosi hii ya tarehe 12 mwezi wa 10 tutakuwa na ibada ya kuchinja. Kuchinja nini? Kuchinja wanyama, mbuzi, kondoo. Njoo tupange, hakuna mafanikio bila kuchinja. Njoo tukae wawili, mimi na wewe, mfanya biashara, mkulima, mfanyakazi wa serikali, mashirika mbalimbali. Njoo tukae tupange namna gani ambavyo wewe unaweza ukafanya ibada hii, sadaka hii ya kumtolea Mungu. Baada ya kufanya hayo yote tunafanyaje? Tunachukua hizo nyama tunawapelekea yatima na